Amekuwa akituletea kile ambacho kimekuwa kikiendelea katika kesi ambayo inamkabili Boni Yai. Sasa kama utakumbuka, siku ya juzi alishusha mkeka mrefu sana kuelezea kitu ambacho kiliendelea mahakamani Kisutu. Sasa kuna hii hapa taarifa ambayo ameitoa kama mwendelezo, ameshare kupitia Twitter. Ameandika kesi ya uchochezi namba 1185 ya mwaka 2024 kati ya Jamhuri dhidi ya Boniface Jacob ambaye ni meya wa zamani wa Ubungo Kibamba na Godlisten Malisa mtetezi wa haki za binadamu imeshindwa kuendelea tarehe 18 Machi 2025 mahakama ya hakimu mkazi Kisutu chini ya hakimu mwandamizi Shindi Swalo kutokana na upande wa jamhuri kueleza mahakama kuwa shahidi ambaye walimuandaa kwa siku ya tarehe 18 Machi 2025 hajafika mahakamani hapo kwa kuwa ni mgonjwa. Aidha, mawakili wa serikali umeomba shauri hilo lisikilizwe ndani na si wazi, yani open court. Hoja ya upande wa jamhuri ni kuwa wanataka kulinda mashahidi kwa kuwa mwenendo wa shauri, yani proceedings, zinatoka nje na kufedhehesha taaluma zao. Je, unakubaliana na hoja ya mawakili wa jamhuri kuwa kesi hii isikilizwe kimya kimya na mwendo wake tusiwe tunauweka hapa? Hivi ndivyo ambavyo Ntobi ameacha hapo swali kwamba unakubaliana na hao mawakili wa jamhuri ambao wanataka kesi hii isiwe inasikilizwa hivi nje, yani iwe kimya kimya. Sasa maoni ni kama ifuatavyo. Moja kati ya mdau ameandika kesi ya uchochezi isikilizwe faragha kwa maslahi ya nani? Wanaoshtakiwa ni public figure, hawajalindwa utu wao. Umma unataka kujua kila kitu kinachoendelea, maana maandishi yao wanayotuhumiwa ya uchochezi yalikuwa public. Mtu mwingine ameandika tunakubaliana kwa sababu ambazo hatuwezi kuziweka hapa kuepuka matusi yenu. Mtu mwingine ameandika wapishi wameishiwa nguvu katikati ya mapishi, gesi imeisha, mpishi sasa anaamua kula chakula kibichi jikoni kimya kimya. Mtu mwingine ameandika pole sana jamhuri kwa shahidi wenu kuwa mgonjwa. Nondo alizokutana nazo shahidi wa jana, lazima huyu wa leo angeumwa tu. Akipona maswali yako pale pale. Wakili Kibatala anaendelea kunywa kahawa taratibu akimsubiri shahidi apone. Mtu mwingine ameandika kesi ni ya Republic dhidi ya Boniface na Malisa, kwa maana jamhuri ndiyo inayoshtaki, basi tuna haki kujua ya mwenendo. Hii ni haki yetu ya kikatiba. Bado tuna mwanya wa kufahamu hayo katika hukumu ambayo ni public document. Nyeti za nyani hazifichwi kwa kiganja. Mtu mwingine ameandika mahakama isikubali ombi la serikali kwa sababu hiyo kesi inatoa elimu kwa wananchi na kuna vifo vinahitajiki ufafanuzi. Sasa kuendesha kimya kimya hii kesi ni kutunyima haki wananchi, na hata kama hakimu atakubali ombi, serikali ikate rufaa upande wa utetezi. Mtu mwingine ameandika iwe wazi tujue kinachoendelea, sisi ni sehemu ya jamhuri ya watu wa Tanzania. Mtu mwingine ameandika kwa nini hawataki watu wajifunze? Mtu mwingine ameandika ngoma ichezwe hadharani, huu sio unyago wala jando. Mtu mwingine ameandika hapana, tunatakiwa kujua ukweli, ni haki yetu kwamba Boni na Malisa walitenda kosa kama jamhuri walivyodai au la. Mtu mwingine ameandika kuna kesi za kusikiliza faragha, ila si kesi ya uchochezi, mashahidi waitwe, hakuna cha kuficha ficha, si kesi ya kubakwa hii. Mtu mwingine ameandika wanaogopa aibu ya ushahidi wa uongo. Mtu mwingine amekuja pale amehoji, hivi kesi ya uchochezi isikilizwe faragha kwa nini wakati wahusika walikuwa wanafanya uchochezi hadharani? Mtu mwingine ameandika pale, zile nondo za jana nilijua tu chenga zitaanza. Sasa ndo hivyo tena, mawakili upande wa jamhuri wanahitaji kesi hii isikilizwe kwa faragha kwa sababu ambazo zimetajwa hapo kwamba wanahitaji kulinda taaluma zao na zisifedheheshwe. Na Ntobi ameandika hapo huku akitaka maoni kama ambavyo nimekusomea maoni ya wadau wengi wanapinga na wanataka kesi hii iendelee kuwa public kama ambavyo ilianzishwa mwanzo na hawataki iende faragha. Nini maoni yako kufuatia hili hapa? Hii ni VOT Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare. Tumechangamka.